Naam, ni siku nyingine tena ya Ijumaa ya Julai 7, 2017 ndani ya Global TV Sports kupitia Global TV Online, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, unapata habari mbalimbali za kimichezo. Na timu za taifa za Lesotho na Tanzania zitakutana katika mchezo wa kusaka nafasi ya tatu kombe la Cosafa Castle kuanzia saa 3:30 usiku wa leo uwanja wa Moruleng mjini Rusternburg, Afrika Kusini. Hiyo inafuatia timu hizo kutolewa katika nafasi ya nusu fainali juzi Julai 5, Taifa Stars ikichapwa mabao 4-2 na Zambia na Mamba wakipigwa mabao 4-3 na Zimbabwe. Huo utakuwa mchezo wa marudiano ndani ya kipindi cha siku 26 baada ya Juni 10 timu hizo kukutana katika mchezo wa ufunguzi wa kundi L kufuzu kombe la mataifa ya Afrika na kugawana pointi kwa sare ya bao 1-1. Lesotho wanaamini hawakushinda kwa sababu walikuwa ugenini, lakini nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta ambaye hayupo kwenye michuano ya Cosafa amesema uwanja wa Chamazi ulikuwa mdogo, uliwafanya washindwe kucheza katika ubora wao. Visingizio vyote hivyo havitakuwepo, timu zote zitakutana katika uwanja wa ugenini usiohusiana nao kabisa na ni uwanja mkubwa wa kutosha. Mchezo huo ni kipimo kizuri kwa timu zote kabla ya kurejea nchini mwao kuanza kampeni za kuwania tiketi ya michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN. Tanzania ikicheza na Rwanda Julai 14 mjini Mwanza na Lesotho ikianza ugenini na Komoro. Fainali ya Cosafa 2017 itapigwa Jumapili ya Julai 9 uwanja wa Royal Bafokeng mjini Rusternburg baina ya majirani Zambia na Zimbabwe. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV Online na kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha michezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.